Niulize nikuulize na Fakwini wa LP Media. Kama ilivyokuwa kawaida yangu kukuletea wasanii wa LP Media, leo nipo na Mzee Makoti ambaye ameshiriki movie nyingi sana za LP Media kama Msungo, Inshallah na ikiwemo Matusi. Mzee Makoti, karibu sana.
Asante.
Mimi nakufahamu kwa hili jina la Mzee Makoti. Kuna jina lingine ambalo unalitumia kwenye sanaa yako?
Kwanza nikupongeze, mzuri sana.
Asante.
Mimi nina majina mengi. Ili jina la Mzee Makoti ndilo jina langu hasa. Mimi naitwa Haviti Boniface Mang'anga au Makoti. Hii Makoti ni jina la ukoo. Unajua sisi ni Waruguru. Sasa Makoti maana yake Mkude. Kwa unapozungumza na nini ujue unazungumza na nani? Na Mkude. Ndio maana ya Makoti.
Na ulipataje cast ya hii movie ya Matusi?
Mimi bwana nimefanya kazi nyingi na bwana Madebe. Sasa alipoona kwamba hapa anatakiwa acheze Makoti, ndio namna nilivyopata kasti. Kwa sababu kasti ni kutokana na wewe ulivyo na mtu anataka ucheze husika fulani, basi ndio nakupoint mimi nataka yule acheze. Yeah.
Na unavyofikiri labda ulivyoona kwenye hii movie ya Matusi imebeba dhamira ambayo ipo katika jamii?
Kabisa. Kabisa, kwa sababu huu mimi nimeigiza kama ngariba. Na kama unavyofahamu, wanaojua ngariba ni yule mtu ambaye kazi yake ni kuwaingiza jando wanaume. Najua mila zetu haziruhusu, yani tuseme nchi na sheria zetu haziruhusu jando la kike. Wale wana unyago, lakini ile kukeketwa wameamua waondoe kwa sababu ni mila ambayo kiukweli inapeleka jamii pabaya. Lakini kwa upande wa wanaume, jando la kiume bado lipo, ingawa kwa sasa imekuwa shida kidogo, watu hawajui jando ni nini. Huu ndo msingi wa hii filamu ya Matusi. Kwa mimi nilivaa husika wa ngariba ili kuwaelekeza watu kwamba jando ni kitu gani. Unanielewa? Unajua sasa hivi hatufichifichi. Kukwambia wewe jando mimi naona ni kawaida, kwa sababu ni kitu ambacho lazima na wewe ujue kwamba kumbe kuna jando ambalo linawafanya wanaume wakitoka huko jandoni wanakuwa bora mbele ya wanawake wao au mbele ya wanawake zao, hata mbele ya jamii, kwa sababu kuna mambo mengi wanafundishwa huko jandoni. Sasa mimi ndo yule ngariba mwenyewe.
Na kuna hasara gani kimfano mwanaume asipofanyiwa hiyo jando?
Unajua kuna vitu viwili. Mwingine anakwenda tu kwa sababu ya kusafishwa maeneo yake. Lakini ukizungumza jando, maana yake unasafishwa na kupewa maadili. Sasa tofauti kati ya hao waliosafishwa tu na hawa ambao wamepewa maadili ni kwamba unapotoka mbele ya jamii unakuwa tofauti. Huyu ana adabu na uzalendo, huyu mwingine anakuwa hana adabu na wala si mzalendo. Unaelewa vizuri eh? Lakini pia hata kwenye yani kule yani kwenye mbilini niliseme hivyo. Huyu ambaye ameingia jando sio alosafishwa tu, aliyeingia jando na kupewa maadili na kujua miiko na kila kitu, anakuwa yuko vizuri sana. Ndio hivyo.
Na changamoto gani ulioipata katika hii movie ya Matusi?
Kwanza jina la hiyo filamu.
Ngariba.
Hapana, Ngariba ni mimi. Wala sina changamoto na hiyo kasti yangu ya Ngariba. Ila changamoto kwenye hii filamu ya Matusi kubwa ambayo nimeipata ni jina la filamu, yani hiyo Matusi. Kuna wakati nilijaribu kuposti kwenye akaunti yangu ya Instagram, halafu nikaandika Matusi inakujia, watu wakashtua, hey, huyu mzee amecheza filamu ya Matusi.
Yaani wakawa kama wana shoku fulani hivi, lakini niliwaeleza kwenye caption yangu kwamba msifikiri hivyo kwamba labda ni nini, lakini ni filamu ambayo inakwenda kuzungumza kwamba kuna baadhi ya mambo ukiyafanya unatukana ama hayo ni matusi. Umeelewa eh? Kwa hiyo changamoto kubwa mojawapo ambayo nimekutana nayo ni hiyo. Lile jina kidogo lilinitikisa hasa kwa mashabiki wangu, kwa sababu watu wengi wananifuatilia sasa, wanaona mzee ameingia kufanya matusi tena da, lakini sio matusi yale ambayo wao walikuwa wanafikiria, na niliwaeleza hivyo. Hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini changamoto nyingine kama unavyoniona kuwa hivi, unajua sio kitu kidogo. Eh? Unaona unaangalia hapa. Uko na ngariba, angalia usitazame tazame vitu vingine. Kuwa hivi sio jambo dogo, kwa sababu hata wakati na shuti huko unakutana na watu, watoto wengine na nini, wanaona ah, huyu mzee kumbe ana mshipa. Hii nalisema tu, mshipa ni kitu cha kawaida jamani, ana mshipa na nini, lakini mimi siko hivyo, ila nimevaa tu uhusika wa mtu fulani ambaye mimi nilimcreate kichwani kwangu kwamba huyu ndiye Ngariba mwenyewe, kwa sababu Madebe alileta hadithi akasema, bwana mkubwa, mimi nataka ushiriki hapa, ucheze kama Ngariba. Yeye alikuwa na mawazo yake, lakini na mimi nikawa nimejaribu kuangalia na nini, niseme sasa Ngariba huyu ni mtu wa aina gani na nini. Kwa hiyo hivi nilijitengeneza mimi kwamba sasa mimi nitakuwa hivi, na alifurahi sana alipoona hivyo, akasema yes, sasa huyu ndio yule Ngariba ambaye nilikuwa namfikiria. Nikamwambia sawa, ingawa ulikuwa unamfikiria lakini amekuwa bora zaidi. Kwa hiyo ushirikiano tulioonesha kati ya mimi na bwana Madebe kwenye kumtengeneza Ngariba ndio naona mimi niko hivi sasa, na watu wamependa. Hilo ndio nalojivunia kwamba kumbe kubuni kwetu kuwa hivi kumewafanya watu wafurahi. Yeah.
Na hapo mkononi tunakuona kama una sijui karatasi umeivinga kama sigara, ndo nini hiyo?
Nimeshazimika mazungumzo yako, mfano hizo sigara. Hii ni sigara. Sigara hii tofauti na sigara wanazovuta vijana. Mwingine anaweza akasema labda ni bangi, lakini hapana. Sisi tuna sigara zetu, wazee wale mangariba, wale wazee wale ambao wazee, nisungumze hivyo. Ukienda kijijini utawakuta wazee wenyewe, wenye mji wao, wenye kijiji chao. Sasa moja kati ya sigara ambazo huwa wanavuta, mimi nafahamu kwa lugha naita gozo. Si ni Kiruguru hiki sijajua. Maana mimi Ruguru, naweza nikaongea Kiruguru hapo kashangaa. Wanaita gozo. Gozo ni tumbaku isiyosindikwa. Tumbaku isiyosindikwa. Iliyosindikwa inakwenda kutoa sigara kama SM, sijui nini, sijui mnajua sigara zenu wenyewe wenyewe kule. Lakini hii haijasindikwa. Inaitwa gozo. Ndo aina ya sigara hii. Sasa nimeibeba na kuishika hii, lengo langu tu ni kuwaonesha watu kwamba watu kama sisi mangariba na vitu kama hivyo na nini huwa tunapendelea vitu vya aina gani. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vile vitu ambavyo mangariba huwa wanapenda kujiburudisha kama burudani. Ni sawasawa tu na wewe kama unavuta sigara, sijui umeshika soda yako umekunywa. Sasa huyu ngariba naye yuko na gozo.
Na sini gani ambayo unaipenda sana katika matusi?
Siri ambayo niliipenda sana ni ile ambayo Kutafuna na bwana Batani wamekutana na mimi, wananiulizia kuhusu habari za binti yao ama mke wa no, ilikuwa sio Kutafuna na Batani, ni Kutafuna na yule nani Bashite. Kutafuna na Bashite walikutana na mimi njiani, wakaniuliza kuhusu binti anaitwa Chanuo, kwamba bwana tunamtafuta binti anaitwa Chanuo sina nini. Wakati huo mimi nimeshatoka huko, nishamuona yule Chanuo kaingia kwa Batani na tayari kile nilichokitaka kimeshatimia. Sasa wananiuliza, alafu wanaonekana wamechanganyikiwa kweli kweli. Niliwacheka sana, nikasema wajinga kweli kweli hawa. Yaani wanatafuta kitu ambacho mimi najua kilipo na nikawaelekeza yuko mahali pale, lakini nilikuwa na malengo kwamba nendeni mkamuone kwa sababu hana adabu. Sasa nimempeleka pale akashika adabu yake, na kweli kakutana na kisu cha ngariba kimemkata.
Akashika adabu yake.
Na kitu gani ambacho kilikutoa mudi wakati wote wa kazi?
Kunitoa mudi kwa maana gani?
Yaani kilikutoa katika yani kilikukera.
Mimi bwana sio mtu wa kukereka sana ninapokuwa location. Lakini jambo moja ambalo mimi huwa silipendi, yani kwenye locations huwa silipendi, na nalisema wazi wazi kwamba silipendi, na mtu yeyote anataka kufanya kazi na mimi alijue hilo kwamba huwa silipendi, ni ile kuto kufanya kazi inavyopaswa. Watu wanachelewa wanapokuwa location, hawako serious na kazi iliyowapeleka pale. Matokeo yake mnajikuta kama vile mmeenda kucheza hivi, yani mpo mpo tu, matokeo yake muda unakwenda, alafu ndo ile yani mambo yanakuwa yamekwisha. Kiukweli sipendi. Yani sipendi. Madebe ananijua, na wakati mwingine huwa namfokea na bwana, hii mimi sitaki. Anajua. Na director wangu Keyto naye anajua. Akishaona kwamba mzee anasema hapa hataki kwa sababu tunachelewa, ataamka tu. Wakati mwingine wanakulaga wameshiba, sasa wanaona wamelala kwanza. Mnalala nini? Tumeshiba tayari, twendeni tufanye kazi. Kwa akishaona mzee kishafika bwana, twendeni bwana, twendeni, wananyanyuka tena. Hiyo. Kwa hiyo ni hivyo, mimi niko hivyo. Vitu ambavyo sivipendi ni kupoteza muda.
Na kiongozi gani wa LP Media ambaye unampenda sana?
Wewe unataka kunichonganisha?
Hamna.
Eh?
Hamna, sikuchonganishi.
Ah, unanichonganisha kwa sababu mimi viongozi wote karibu LP nawapenda. Wote. Yaani wote tuseme wote. Siwezi kuwaorodhesha majina lakini ni wote mimi nawapenda. Ila huwa nakuwa na amani na furaha sana anapokuwa na direct Keyto. Ndio nilikuwa nataka hivyo eh? Ujue la moyoni mwangu. Haya sasa nimeshalisema kwamba huwa napenda anapo ni direct Keyto. Kwa sababu sio kwamba Madebe hawezi kuongoza. Anaweza kudirect. Ila wakati mwingine na yeye kichwa kinavurugika kile, kwa sababu na yeye anatakiwa acheze kama msanii, naye anatakiwa aigize. Ila Keyto unamuona muda wote yuko off camera, yuko nyuma ya kamera, behind camera. Kwa hiyo anaona kila kitu kinachofanyika na ni nini kimekwendaje, yani kinatakiwa kitu gani pale na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakuwa comfortable zaidi nikiwa na mtu ambaye hana stress zingine, yeye kazi yake ni kukuongoza tu. Lakini ukiwa na Madebe na yeye anawaza sini zake, alafu yuko nyuma ya kamera anataka kuongoze, hapo ndo panaanza matatizo hapo. Au ukiwa na nani labda nani huyu nani huyu, wakati mwingine anaongoza nani huyu, kuna mwigizaji yuko hapo anaongoza, lakini na yeye sasa ana kazi ya kuigiza. Kosa akipewa kazi bwana, hebu direct hii, wakati na yeye mwenyewe anatakiwa aigize, matokeo yake anakosa muda wa kusoma script, anakosa muda wa kutengeneza vitu vyake kichwani kwamba sasa hapa mimi ni nani na natakiwa nichezeje na vitu kama hivyo. Matokeo yake unakuta hata kwenye uongozaji unaweza kumlaumu, lakini kumbe na yeye ana yake kichwani, anatakiwa naye acheze. Kwa kuna kuwa na shida. Kwa sababu Keyto yeye yuko nyuma kamera muda wote, hana stress, na akiwa na stress nitamshangaa, unakuwaje na stress wakati wewe uko nyuma ya kamera? Niache mimi nisiye mimi ambaye naigiza huku na mimi nisiwe na stress za kutaka kujiongoza. Kwa sababu anayeongoza na kucheza anakuwa na stress kwa sababu anataka aongeze na anataka acheze. Kwa hiyo ni tatizo.
Na msanii gani ambaye kwenye hii movie ya Matusi ambaye unaona akifanya vizuri atakuzidi?
Yaani hapo unataka kulinganisha vitu viwili ambavyo haviendani. Hivi unaweza kuwapambanisha mcheza mpira ambaye ni golikipa na mcheza mpira mshambuliaji kule mbele?
Hapana.
Najua hilo haliwezekani kwa sababu golikipa kazi yake kudaka na atafanya vizuri kwenye eneo lake. Mshambuliaji kazi yake ni kushambulia na kufunga magoli na atafanya vizuri kwenye eneo lake. Hawa midfielders, unajua mpira wewe? Naweza nikutajia hata list ya timu hapa.
Najua.
Midfielders hao kazi yao wao ni kuhold mipira, wakati mwingine kusambaza mipira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mchezaji ana nafasi yake. Sasa hebu angalia kwenye filamu ya Matusi. Kuna nani ambaye ana lika langu?
Kweli hapo hamna.
Ehe. Sasa kungekuwa na mtu ambaye analika kama la kwangu mimi, Sawa eh? Alafu ukasema kwamba bwana sasa mpambanishwe, ndo hapo ningeweza kukueleza. Lakini kiukweli mimi nawaheshimu sana vijana wote wa LP Media, wanafanya vizuri sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Na kila mwigizaji amejitahidi kwa nafasi yake kwenye hii nini filamu ya Matusi amefanya vizuri, na niwapongeze tu kwamba kiukweli wanafanya vizuri na waongeze juhudi kwenye kazi yao, kwa sababu kama umechagua kazi ya kuigiza means kwamba unatakiwa uwe creator. Walau hata kama umepewa kasti alafu uiangalie kasti yangu naweza nikaiboreshaje. Kama mimi nilipewa kasti ya Ngariba, lakini nikatazama kasti hii ya Ngariba naiboresha vipi sasa, nikaiboresha.
Na unawaambia nini wale ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Kwa kama mimi kwa maana gani? Kwamba wawe
Yaani kufika kama ulipofikia wewe kwenye sanaa yako.
hapo ulinichanganya kidogo. Kwamba kuwa kama mimi, una mtu mwingine anatamani kuwa na ndevu nyingi kama mimi. Sasa na nitamueleza nini sasa? Kwamba yani nitamwambiaje kwamba aende akaoge maji ya chumvi? Akatafute labda panya kule. Sisi tunakula panya kijijini kwetu. Panya kule hali nayo ina ndevu nyingi, lakini kwa sababu umesema afikie level ambayo ninayo mimi kwenye kuigiza, si ndivyo? Siri kubwa ni nidhamu, juhudi na kujituma. Yaani wakivizingatia hivyo vitu inawezekana. Na hakuna kazi ambayo haihitaji nidhamu. Hakuna kazi ambayo haihitaji juhudi. Hakuna kazi ambayo haina heshima. Hakuna kazi ambayo mtu anaweza kaifanya kwa papara afu akafanikiwa. Haiwezekani. Na ndio maana siku zote huwa nawaambia hata wasanii wengine kutana nao, kazi yetu ya sanaa haina aibu, yani hakuna aibu kwenye kazi ya sanaa isipokuwa kuna kujiheshimu. Maana yake nini? Unaposema haina aibu, maana yake unapotaka kucheza kama hivi, kuigiza, ni lazima uondoe ile aibu kwamba watu usio ukasema watu wananitazama, sasa itakuwa na nini? Hapana. Cheza. Ondoa ile aibu. Lakini nasema inakujiheshimu kwa sababu gani? Unatakiwa ujiheshimu wewe kama msanii ili watu wengine nao wafanyeje? Wakuheshimu. Sio umeambiwa bwana wewe sasa cheza kahaba, una nguo fupi, ile ni kasi tu umepewa uigize. Basi ukishacheza pale, ukitoka hapo sasa, si pale umeondoa aibu, umecheza. Ukitoka hapo sasa unavaa tena kinguo kile kile kifupi, unapita mtaani sasa na kinguo chako hivi. Sasa pale unakosa heshima, unakosa adabu, kwa sababu pale huigizi. Mimi ukiniambia nilie na wakati naigiza nalia vizuri tu, na chozi natoka puku utashangaa. Lakini siwezi kupita barabarani alafu nikakaa eti barabarani sasa analia tu. Hii watu na huyu mzee sasa kachanganyikiwa. Au hivi unavyoniona sasa ndo nitoke hapa sasa ndo napita nao barabarani sasa Mzee vipi? Haiwezekani. Kwa hiyo unapopewa kasti, ondoa aibu, fanya kazi, ila jiheshimu. Sio muda wote mara matusi, mara sio nini, sio matusi na matusi tunazungumza hapa sio filamu, yani kutukana kwa kutumia lugha chafu, kukosa adabu mbele za watu, kuwa na tabia za kishenzi kishenzi. Hiyo kwa kweli ni moja ya vitu ambavyo kiukweli msanii hatakiwi kuwa navyo. Wengine wanafikiri ili uwe msanii basi uwe na kinguo kifupi uoneshe kitovu na nini ndio msanii. Hakuna kitu kama hicho. Na watu wanatupenda sisi tunavyofanya kwa sababu tumekuwa tukifanya vitu vya uasilia kabisa. Mtu anaona kwamba hiki sawa, hiki sawa. Yaani akitazama na yes, sawa, hiki sawa. Haili sawa na lenyewe. Haili nalo sawa. Unaelewa? Lakini hatuvai sisi nguo fupi. Sidhani kama kuna filamu ambayo watu wa LP wamevaa nguo fupi si wanaigiza. Unless labda ukute kwamba huyo mtu anayevaa nguo fupi kasti yake inataka avae hivyo ili kuwafundisha wale wanaovaa nguo fupi ama kuwafunza wale wenye tabia mbaya. Lakini wenzetu utakuta mtu kuvaa nguo fupi ndo fashion, kwamba akivaa vile anaonekana bonge la kasi bwana, kuna mwigizaji mzuri sana nini. Hakuna kitu kama hicho. Uigizaji uzuri ni namna unavyovaa husika na kuwasilisha kile unachotakiwa kuwasilisha.
Sawa, na watu wengi wa mtaani wanaamini kwamba sanaa ni umalaya. Unawaambia nini watu kama hao?
Yaani huko ndiko nilikotoka kuzungumza sasa hivi. Sanaa sio umalaya. Nazungumza na nyinyi. Sanaa sio umalaya.
Na wewe nakutuma hapo, ukitoka nenda kawaambie huko. Mzee kasema sanaa sio umalaya. Wapo wanawake wanafanya kazi ya sanaa na wapo wanaume wanafanya kazi ya sanaa, lakini sio malaya. Malaya ni tabia ya mtu. Narudia tena, umalaya ni tabia ya mtu. Baba, mama, umalaya ni tabia ya mtu. Kwa nini nasema hivyo? Wapo watu wengine kwenye taasisi kubwa tu za kiserikali huko, lakini malaya. Hey, na yeye msanii unakuta kwa wapi sijui huko mataasisi ya kiserikali, mataasisi mengine, makampuni binafsi sina nini, na wenyewe ni malaya tu, lakini ni tabia yake. Wengine wana vyeo vikubwa tu, ukimtazama tu bwana, huyu ndo fulani bwana, huyu ndo fulani bwana, huyu bwana ndo fulani, lakini malaya. Ni tabia yake ya umalaya.
Sawa, nadhani wamesikia kwamba sanaa sio malaya. Na ukiachilia mbali sanaa, nje ya sanaa unashughulika na nini?
Mimi bwana nina shughuli tofauti tofauti. Kwanza mimi professionally kabisa ni dereva, lakini pia ni fundi mechanics.
Fundi nini hapo?
Mechanic, yani fundi wa magari. Nimeongea Kiingereza eh? Na LP najua hampendi pendi viluga hivi vya pembeni pembeni. Ni mechanics, yani fundi wa magari, lakini pia ni dereva. Lakini pia mimi ni mjasiriamali kwa shughuli zingine. Ukifika nyumbani kwangu Morogoro pale, mimi nafuga. Utakuta nina kuku pale nyumbani wa kutosha tu. Kwa hiyo ujasiriamali. Ingawa sasa hivi leseni nimeiweka mfuko wa nyuma. Nitaitumia tu pale ninapo drive gari ya kwangu mwenyewe basi ndo lakini sio kwamba ndo sasa ndo kazi, kwamba ndo niko kazini, hapana. Sasa hivi kazi yangu mimi ni sanaa maigizo. Ila huku kwenye mambo mengine haya bado yapo kwa sababu nilikuwa nayo. Gereji sasa hivi kwa kweli wamenisahau. Na hata namna ushika spana. Nakumbuka kwamba spana nati huwa inafungwa kwa kupeleka kushoto na unafungua kupeleka kulia. Lakini kusema kwamba sasa ndo ning'ang'ane pale, wewe lete nani sijui hiyo, wewe pistol si imekaja nini? Hapana, huko tayari nimeshatoka kidogo. Yeah.
Na unaambia nini wafuatiliaji wa movie za LP Media na mashabiki zako?
Kwanza nianze na watu wa LP Media. Wanaofuatilia LP Media waendelee kufuatilia kwa sababu wataendelea kupata vitu vingi vizuri. Na iamini LP kwa sababu watu walioko ndani ya LP wana focus na tamaduni zetu, wana focus na uhalisia wa Mtanzania hasa, wana focus na kupambana na mambo maovu ama tabia mbaya. Na ndio maana ikatoka matusi, kwa sababu inawaeleza wale ambao hawajatairiwa jando, kama alivyosema Madebe kwamba mtu katoka huko kaenda hospitali kwa Mama Mary, Dr. Mary akatairiwa kule hospitali. Sasa wale si ndio tuna matatizo nao, kwamba ukishatairiwa hospitali unarudi nyumbani, dada yuko pale, mama yuko pale, unaendelea na maisha mengine. Hujui ukifunika chungu nani atakiwa afunue, hujui. Na kweli watu hawajui. Watu hawajui. Na ndio maana unakuta vijana wengi sasa hivi wanakosa adabu mbele za mama zao. Wewe unamkuta mwanaume ametoboa sikio, ameweka eleni. Hii haipo jandoni. Kwa hiyo waendelee kufuatilia, watapata vitu vingi. Ila kwa mashabiki wangu sasa, kwa sababu mimi sifanyi kazi LP peke yake, nafanya kazi na makampuni mengine tofauti tofauti, mfano Focus Production, Five Effect, kama hii hapa LP Media. Kuna wanajiita nani wale, kuna kampuni moja hivi ambayo na yenyewe sasa hivi inatengeneza series. Kwa hiyo nafanya kazi na watu tofauti tofauti, na sio Dar es Salaam tu, wengine wako Mwanza. Nishawahi kwenda kufanya kazi za makanisa Mwanza. Nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja inaitwa Red Band ambayo yenyewe ilikuwa inatengeneza nini hizi documentaries za porini za wanyamapori.
Walikuwa wanashirikiana na TANAPA. Nimefanya kazi na watu watawa, na wenyewe nao ni watu, hata wewe nikikuuliza tawa huwajui bila shaka. Ila ndo tunataka tuwa boost tuone kwamba wanafika wapi, na wenyewe wanadili na mambo ya porini. Kwa hiyo mashabiki wangu wategemee kupata vitu vingi toka kwenye makampuni tofauti tofauti, si LP peke yake, lakini wafuatilie na huko nako. Mfano wakifuatilia ITV watakutana na series inaitwa Mtego pale, waiangalie waone. Citizen Kenya kuna series ambayo ilitoka DSTV inaitwa Rebecca, ilionyeshwa DSTV ikapelekwa kule Citizen Kenya. DSTV ilikuwa Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo waendelee kukaa na mimi waangalie kile ambacho naendelea kuwapa, watafurahi tuna roho zao.
Okay, wapenzi watazamaji, tunashukuru kwa kuwa mwanzo hadi mwisho na sisi. Kama tulivyoona hapa tulikuwa na Ngariba kwenye Matusi. Usikose kufuatilia movie ya Matusi. Ipo kwenye Kipaji app, tumia shilingi 2000 tu kupata part 1 na part 2. Ni movie nzuri sana ambayo itakufundisha, utajua vizuri kuhusu mambo ya jando, utamuona Bwana Ngariba kitu gani alichokifanya. Ni movie nzuri sana. Sina mengi ya kuongea zaidi ya kukuambia nenda kaangalie Matusi. Kwa heri.
Kabla hujaondoka, mwishoni kabisa nataka niwaambie hivi, kumuiga asiyeigika pia nako umetukana. Kumuiga asiyeigika umetukana. Kwa hiyo